Lazima tuishi kwenye dunia ya kutengenezana, tena tutengenezane katika mfumo mzuri. Bwana asifiwe. Wewe kama ni mwenyekiti akina mama hapa kanisani, hakikisha akina mama wengine wanaufurahia ule utumishi wako, hata baada ya kuondoka kila mtu anaona ni sehemu sahihi ya kumtumikia Mungu. Amen. Sio unafanya nafasi yako inakuwa chungu, kila mtu anaiona kama hiyo sehemu ni kama vile jehanamu. Umeambiwa uende msalabani kwa ajili ya watu, tena wewe hakikisha hata kama unamaliza muda wako, kila mtu anasikia shauku ya kumtumikia Mungu kwa sababu wewe ulimtumikia Mungu. Amen. Kwenye vijana hali kadhalika hivyo hivyo, tusije tukajuta kwa sababu ya kuwa na vijana wa design kama ya kwako, vijana ambao hawaelekezeki, vijana ambao hawashauriki, lake ni lake. Lakini tukiwa na vijana ambao ni waadilifu, ni wangwana, wanajiheshimu, hilo kanisa hata mtumishi anakuwa na usingizi. Lakini wasikia tu kijana fulani katia mimba fulani, kijana fulani katia mimba fulani. Kijana wa design hiyo hatumtaki kanisani. Mungu atusaidie sana. Njoo kanisani umwabudu Mungu, ukue kiroho na mwisho wa siku uende mbinguni. Amen. Lakini hizo tabia za kipagani zinakuja kutesa makanisani. Wachungaji wana kazi kubwa sana ya kusuluhisha migogoro kwa sababu tu ya kizazi fulani ambacho kimekuja kanisani. Hebu mchungaji aone fahari ya kuwa na wewe mama kanisani. Amen. Tunapoambiwa habari za kina Dorcas ni habari ambazo zinavutia. Wewe unataka uje uvutie kizazi chako kwa lipi? Eti yaani mchungaji anakusemaga wewe kwa lipi? Wakati mwingine mpaka mchungaji anaomba Mungu, hiki kikombe kiniepuke, huyu mama ahame. Sijui mnanielewa? Yaani unaanzisha varangati, uliwezi, kumbe unacho uharibu tu kazi ya Mungu. Mungu hapana. Kama ni mapenzi yako huyu mtu mpe kituo kingine. Siku ukihama watasema hii kwa kweli tunasikitika, pengo lako halitazibika, lakini moyoni tutalala jamani. Yes. Hazikuwa kesi zile.